Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Kumbuka nimewahi sema ya kwamba mimi kama ni kufa na nife, na kwamba siogopi kufa. Pamoja na yote, niliwahi kufa, niliwahi kuishi nje ya dunia zaidi ya masaa 12. Kwa sababu hiyo, hakuna tishio lolote utakalonitishia kwamba tutakuua, utakufa na wewe, kwamba mimi nikaja kuogopa. Na kujia na title semayo, auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Nikusomea andiko hili, kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 26 na mstari wa 52. Biblia inasema, ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga watangamia kwa upanga. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Auaye kwa kumtesa mwenzake atakufa kwa kuteswa na wengine. Niweke mambo haya sawa, niweke mambo haya sawa. Leo nina mambo tu mawili, ila kabla sijaenda kwa mambo mawili ambayo ninayo, niongee pia jambo hili ya kwamba kuna picha fulani ambazo nimeona mmeziposti mahali fulani, haswa kwenye magrupu yetu ya mahombi na ya Wabembe. Nimeona mnasema hawa hapa ndo waliuana, lakini mambo yalivyo ni kwamba wale vijana na wenyewe waliuliwa, sio wale waliouana. Ukisoma taarifa ya wale vijana utasikia na wenyewe waliuliwa kwenye zile zile apartment ambazo mtumishi wa Bwana Lobonga alifariki. Kwa sababu hiyo wale sio ambao wameuana. Majibu hayajatoka kwamba nani walifanya tukio hilo. Nirudi sasa kwenye mada. Jambo la kwanza nataka niongee kwamba kuna wazo alilitoa binti mmoja wa Texas, Nabii Rehema Ilondo. Mnaweza mkaja mkasema mbona sasa leo namsapoti? Mimi nasapotigi jema tu. Kama mtu ukiongea jema, kama mtu ukifanya jema, mimi nakusapoti kwa hilo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Nabii Rehema amesema hivi ya kwamba hii ni criminal case. Hii ni criminal case. Kwa sababu hiyo mtu asizikwe tu hovyo, lakini kuwepo na ufuatiliwaji wa baadhi ya mambo. Pengine kunaweza ukawepo kidogo na utulivu wa haya mambo kuwa endelevu. Lakini haya mambo tukiyanyamazia, tutakuja tuendelee kufa hivyo hivyo na kusikuwepo na matokeo mengine yote ambayo yanaendelea. Kwa sababu hiyo amesema ya kwamba haya mambo tuyafuatilie. Haya mambo tuyafuatilie. Yeye yuko tayari kwenda kufungua hiyo kesi, ndivyo alivyosema Rehema. Nimekupongeza sana kwa ajili ya hilo, na mimi ndio maana mimi naombiaga sinaga chuki na mtu. Mimi sinaga chuki na mtu, na mimi sio mnafiki. Mimi ninapendaga mtu afanye tu kilichotakiwa kufanya kwa wakati sahihi. Basi nakupongeza sana mtumishi wa Bwana Rehema, nakupongeza sana kwa ajili ya hilo wazo. Nakupongeza sana kwa ajili ya hilo wazo. Na naomba community yetu ya Wabembe wakushike mkono kwa hili wazo, wakushike mkono. Umejitoa, umesema kwamba kuna uwezekano ikafunguliwa criminal case. Of course Kiingereza chako kiko vizuri na umeishi hapa muda mingi. Kwa sababu hiyo nina uhakika unaweza ukasaidia. Mimi naamini kwenye maandiko yanayosema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Ninapanda hapa kwenye mtandao, ninaongea maneno haya. Ningetamani sana, ningetamani sana haya mambo tufuatilie. Tumefariki sana, kesi nyingi zinakuwa za ovyo, watu wanauawa kama nyama. Sasa nije kwa mtu husika, nije kwa mtu husika ambaye anatajwa kwamba ndo alihusika. Mi sijui kama ni ukweli, lakini kama ni kweli nikwambie Lozisien, nikwambie kitu hiki, nikwambie kitu hiki. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Nimekutaja moja kwa moja na sina shida na kukutaja kwa sababu ninajua fika kwamba haya yote ambayo mnayatia mambo ya Wabembe, mara kutuma pesa huko, mara kufanya hiki, najua mnayaweka kwa mbinu zenu nyie wenyewe. Sasa mnapokuwa na namna fulani za kutokuelewana, lazima matukio kama haya yatokee. Kumbuka haya mambo niliyaongea tangu mwaka juzi. Haya mambo yenu ya kuuana, ya kufanyana matukio kama haya niliyaongea tangu mwaka juzi, nikasema mnakoelekea nyie, naona lengo lenu kabisa sio kuwaongoza watu, bali ni kutaka kuchukua vitu vya watu. Kumbuka, unapokuwa kiongozi unatakiwa wewe uwe ni mtu wa kuwasaidia watu na sio wewe upate vitu kupitia watu. Sasa naongea hivi, Mr. Lozisien, auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Ni mtu wa Mungu na naongea haya kama ni wewe ulifanya hili tukio. Kumbuka, hakuna atakayeishi duniani hapa milele. Hakuna atakayeishi duniani hapa siku zote. Kwa sababu hiyo, Auwaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Huwezi ukatenda baya, huwezi ukatenda baya ukategemea kuishi salama duniani. Ni kweli unaweza ukaendelea kutenda, ni kweli unaweza kuondoa wengine, lakini nataka nikwambie, auwaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Mi naongea leo, labda nikawa mtu mwingine anayefuatia kwamba kuangamia, lakini mi nataka nikwambie, mi sina shida ya kufa, siogopi kufa, sina shida ya kufa, ila lolote ambalo nataka nikwambie ni kwamba maisha ya duniani hapa wote ni wapitaji. Ni kweli kuna ambao tu wanaweza kawaisha wengine, ila wote ni wapitaji. Lakini kama tukio hili ni wewe ulifanya, mtu wa Mungu, auwaye kwa upanga atakufa kwa upanga, auwaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Lakini kama sio wewe, kama kuna mwingine yoyote anayelo wazo, mtu wa Mungu, mi ningeomba sana haya mambo hebu tuyaachie tu hapa. Tutakuja tuangamizane sisi, tutakuja tuangamizane, tutakuja tuangamizane, tutakuja tumalizane. Sasa kuna faida gani? Ndio maana mimi nawaambia mengine ma community haya, hebu tuachane nayo tu, tuachane nayo kwa sababu sioni faida yake. Faida zake mtu amekufa hivyo, mchango mchango, hatimaye hakuna pesa inayobaki. Nilikaa nawauliza wakati mwingi, ndugu, haya mambo ni kweli tumeyakalia community community, muna miradi gani mmebuni? Kuna miradi gani mmebuni? Maana kitu ambacho mkileta mambo ya community community, lazima iwepo miradi itakayobuniwa ili kuweza kufanikisha na kuendesha maisha ya watu. Mradi gani mmebuni? Tofauti tu na mradi wa kuzika watu. Kwa hiyo sisi mradi wa kujiunga emo ya Babondo, mradi wetu mkubwa ni wa kuzika watu. Basi wekeni miradi Afrika. Wanani wamefungua mradi Afrika? State gani ama siri gani? Mnasema nyie mmeshafungua mradi Afrika, mna vitu fulani mnaendesha Afrika. Hakuna kazi tu, ni mtu amekufa tuzike, mtu amefanya hivi tufanye hivi basi. Mimi niongee kwamba viongozi pia fungukeni akili. Ni kweli hatukatai ma community community, lakini ma community community yana faida gani? Mna mipango gani mnayofikiria? Kwa sababu lengo la Emo ya Babondo, lengo la umoja wa Babembe sio kwa sababu mtu akifa tuzike. Kilikuwa ni kitu ambacho kingetakiwa tuwe na mipango ya kujaribu kuweka maisha ya Waafrika huku tuliko kuwa easy, ama kufungua miradi ili kuwasaidia wenzetu wa Afrika waliopo. Narudia kwa kusema na nimalize kwa kusema, auwaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Hakuna baya utakalolitenda duniani hapa ambalo halitakurudia. Kama sio wewe ni mjukuu wako, kama sio wewe ni mwanao. Dhambi na hasara, siku zote nishawaiongea, dhambi na hasara, na hasara hiyo inaweza isikupati wewe, ikapata kizazi kijacho. Katika kitabu cha Maombolezo, Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 anasema, baba zetu wametenda dhambi hata hawapo, na sisi tumechukua mizigo yao. Ndugu, dhambi na hasara, nakwambia auwaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha,